Mpenzi, tumerejea tena mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi. Ni matumaini yangu unapata kitu katika tunazungumza, na lengo kubwa tuwe ni kupeana elimu. Inawezekana kuna jambo hulifahamu, sasa umelifahamu, lakini inawezekana pia kuna swala limekuchanganya. Uliza swali hapa, tujaribu kulifafanua. Lakini bado katika picha zilizopita, naamini kabisa nitoa tahadhari kwamba kuna picha tunazozicheza zinaweza zikawa kidogo zina mshtuo hapa na pale. Lengo sio kushtua, lengo ni kuhakikisha unapata taarifa iliyo sahihi. Pole sana kama kuna yeyote ambaye picha hizi amezipokea katika namna yote tofauti. Lengo ni kwamba tunataka kuonyesha halisia ambao watazama vyombo vya nje, picha hizi zilichezwa, lakini sio vibaya pia tukiwa tunafafanua hapa kwetu na kupatia elimu ya kutosha juu ya hili. Moses, tumejaribu kuongea kuhusu Syria. Kwa ufupi na kwa haraka sana tuzungumze kuhusu Korea Kaskazini, ambapo hapa najua hatukosi kumgusa Marekani, hatukosi kumgusa Mrusi hapa, hatukosi kumtaja Mchina hapa, kwa Mjapani yuko hapa ambaye anasubiri tu Marekani amwambie kitu gani, ajinyoshe, vitu kama hivyo.
Mchina, Mjapani.
Lakini kitu kikubwa tuangalie, tukimzungumzia Korea Kaskazini ambaye anatushia misuli leo na Marekani. Marekani hana tabia ya kupigana vita nyumbani kwake. Huwezi kusikia kuna vita inapigwa na California, New Jersey na kadhalika na kadhalika. Mara nyingi anacheza ugenini. Hiyo pia tuangalie athari katika masuala kama haya. Moses, karibu.
Asante sana Kilala. Tukiangazia swala la Korea Kaskazini, kwa bahati mbaya sana kuna taarifa nyingi sana ambazo sio sahihi watu wanazo, na nafikiri sababu ya watu kuwa na taarifa nyingi ambazo sio sahihi wakati fulani ni kutokufuatilia mambo kwa undani.
Ndio. Na mambo hayo kwanza yaende kwa ndani, lazima ajue lugha. Yanaandikwa kwa lugha ya ughaibuni, Kiingereza. Na sisi hatuko wazuri sana kwenye Kiingereza. Kwa hiyo kutafsiri, kupata maana ya tafsiri, ndio hapo sasa tunadondosha maana ya ujumbe halisi.
Yes, ndio. Ni kweli. Sasa kabla haujatoa hoja fulani, kama hauna wanasema fact za kutosha, kama hauna taarifa za kutosha, usizungumze sana, kwa sababu utajikuta unazungumza kitu ambacho sio cha kweli.
Fact. Taarifa za kutosha.
Kwanza, kuna kitu ambacho watu wanaamini ambacho kimsingi sio kweli. Watu wanaamini kwamba Korea Kaskazini ina nguvu kubwa sana ya kijeshi kuliko nchi nyingi sana kubwa. Sio kweli. Korea Kaskazini kimsingi ni nchi maskini sana sana. Kipato cha Mkorea mmoja, per capita income, Mkorea Kaskazini, kwa sababu tukisema Korea lazima tuseme Korea Kaskazini, kwa sababu ziko mbili, kuna Korea Kusini na Korea Kaskazini.
Mbili.
Kipato cha Mkorea Kaskazini mmoja ni dola 1,000 kwa mwaka, wakati jirani zao Korea Kusini ni dola 34,000, zaidi ya dola 34,000 kwa mwaka, ambayo hiyo kwa shilingi za Kitanzania tunazungumzia zaidi ya milioni 68 ama 70 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Yaani Mkorea Kusini mmoja kipato chake kwa mwaka ni zaidi ya milioni za Kitanzania 70, wakati jirani yao kipato chake ni milioni 2. Unaona hiyo tofauti ilivyo kubwa?
A very big difference.
Tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia Korea Kaskazini tunazungumzia nchi masikini kweli kweli, ambayo kwa bahati mbaya pesa zake zote wanazozipata, asilimia kubwa ya pesa zinapelekwa kwenye program za kurutubisha na kutengeneza mabomu ya kinyuklia. Unaona? Kwa hiyo Korea Kaskazini ni nchi ambayo watu wake wanakumbwa na njaa mara nyingi sana, lakini kuna umaskini. Ndio maana hata watalii wakienda Korea Kaskazini, kwa mfano mimi na wewe tukasema twende tukatalii, sio kwamba haturuhusiwi. Unajua kuna watu wengine wanaamini kabisa kwamba hauwezi kuruhusiwa kwenda Korea Kaskazini. Ni nchi ambayo inapenda wageni, lakini ukienda kama mtalii hauwezi kutembea peke yako. Lazima upewe mtu ambaye ni afisa wa serikali. Achana na yule tour guide, unapewa afisa wa serikali ambaye atahakikisha kwamba unapita sehemu ambazo serikali inataka upite. Kwa sababu una kamera yako, kwa mfano una smartphone yako hiyo, Bwana Kilala. Kama mtalii utataka upige picha, utaona jengo utataka ulipige picha. Kuna masharti ya kufanya hivyo. Hauwezi kupiga picha jengo ambalo liko nusu linajengwa. Hiyo ni mojawapo ya masharti Korea Kaskazini. Lazima upige picha jengo ambalo limekamilika. Kama ni gorofa basi limekamilika vizuri na limeshafunguliwa, ndio unatakiwa kulipiga picha. Lakini eti barabara imemomonyoka, marufuku kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Korea Kaskazini inataka ulimwengu uamini kwamba yenyewe ni nchi ambayo imepiga hatua sana na wananchi wake wana hali nzuri ya kimaisha.
Mpaka wamefikia hatua maeneo yale ambayo watalii wanapita ama wageni wanapita, maduka yaliyoko pembeni yamejazwa vitu vingi sana. Yaani wewe ukienda ukiona unaona hawa jamaa hawana njaa, ona maduka yamejaa, supermarket zimejaa, na uchumi wao ni uchumi wa kijamaa wa communist ambao unaongozwa na serikali, centralized economy. Serikali ndio ina operate karibia kila kitu, biashara, kila kitu kiko chini ya serikali. Kwa hiyo ni taifa ambalo pia limeweka utaratibu. Najaribu kwanza kihistoria kwanza kabla tujafika huku. Tutakuja kuelezea awamu mbalimbali ambazo Korea Kaskazini imepitia.
Tuende haraka kidogo, watazamaji wanataka pia kupiga simu.
Sawa. Korea Kaskazini waliweka mfumo kuanzia miaka ya 1950 chini ya Kim Il Sung ambaye huyu ndo baba wa taifa lao, ambaye juzi hapo alikuwa anasherehekea kuzaliwa kwake, kumbukumbu ya kuzaliwa, ambaye sasa hivi ni hayati, yani alishafariki. Alitengeneza mfumo wa kuangalia watu gani wanamuunga mkono kwa kiasi kikubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo familia yako Bwana Kilala, kama babu yako aliwahi kuchangia serikali, aliwahi kujitoa kwa moyo mmoja kuisaidia Korea Kaskazini katika kupambana dhidi ya Korea Kusini wakati wa vita za Korea Kusini na Kaskazini, wewe na kizazi chako na watoto wako na wajukuu zako wote wataishi maisha mazuri sana. Hawa kule, huu mfumo unaitwa Songbang. Songbang ni mfumo ambao umeweka matabaka katika jamii ya watu wa Korea Kaskazini. Kuna kundi moja linaitwa core class. Core class hii ni kundi la watu wale ambao wako royal sana, yani ni watu wako karibu sana na viongozi na walijitoa mno kwa Korea Kaskazini. Hawa watoto wao wataruhusiwa kusoma kwenye vyuo vikuu vikubwa Pyongyang, mji wao mkuu. Utaruhusiwa kuishi Pyongyang. Sio kila Mkorea Kaskazini anaruhusiwa kuishi Pyongyang kama sisi hapa ambapo kila mtu anaweza kuja Dar es Salaam.
Kwamba una uhuru wa kwenda sehemu yoyote mradi uvunje sheria.
Hapana, lazima babu zako walifanya juhudi kubwa sana za kuisaidia serikali ya Korea Kaskazini, ndio utaruhusiwa kuishi Pyongyang, mji ambao Kim Jong Un anaishi. Wewe nani uishi Pyongyang? Kizazi chako pamoja na wewe mtapata ajira nzuri serikalini, mtapata nafasi nzuri za kisiasa kwenye chama chao cha kikomunisti na mambo mengi sana. Kuna favor nyingi sana unazipata kama ukiwa kwenye daraja la core class. Lakini kuna daraja la katikati linaitwa wavering class. Hii ni daraja ambalo watu walioko katikati, yani kama hawaeleweki, waliunga mkono ama hawakuunga, wapo wapo tu. Yani wao serikali iwepo isiwepo, wapo tu. Hawa wamewekwa katika mazingira ambayo wakifanya vizuri kuiunga mkono serikali ya Korea Kaskazini, wanapanda daraja, wanaingia kwenye core class. Kwa zile yale manufaa yote ambayo watu walioko katika daraja la core wanayapata, na wao wataweza kuyapata, japokuwa mara nyingi wengi huwa wanadondoka, wanaanguka kwenye daraja baya zaidi la hostile class, ambayo hili daraja Kilala ni daraja la watu ambao hawakuiunga serikali mkono na walionekana kama wapinzani wa serikali ya Kim Il Sung wakati huo, wakati akifanya hiyo tafiti. Kwa hiyo akajikuta ameweka, hawa ndio watu wanaoishi katika mazingira magumu sana, maeneo yao hayana huduma nyingi sana za kijamii, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna miundombinu mingi tu. Kwa hiyo hawa ni masikini wa kutupwa. Yaani ukizaliwa kwenye huo ukoo,
Dead.
you are finished.
Umelaaniwa.
Wazungu wanasema you are finished.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilitokana na kitu kama hicho. Lakini program ya kinyuklia ya Korea Kaskazini ilianza muda mrefu sana, tangu miaka 1950, wakati wa baada ya kuisha kwa vita kuu ya pili ya dunia. Tunagundua tunakumbuka kulikuwa na tunaita vita baridi kati ya Marekani na USSR, Umoja wa Kisovieti wa Urusi. Urusi ikawa mshirika mkubwa sana wa Korea Kaskazini. Yaani ikawa mshirika mkubwa sana wa Korea Kaskazini na akawa ndio mshirika mkubwa hata kiuchumi. Wao ndio wakawa wanafanya biashara sana pamoja na China. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1959 Korea Kaskazini ikaanzisha eneo la kufanya utafiti wa masuala ya kinyuklia. 1959, zamani sana, eneo moja inaitwa Yongbyon huko Korea Kaskazini, Yongbyon. Wakaanzisha hilo eneo na kuanza kufanya utafiti tu, lakini wakisaidiwa na Warusi.
Sasa awamu ya pili ni kuanzia mwaka 1980 mpaka 1994, ambao hapa kulikuwa na ongezeko kubwa la uchimbaji wa madini ya uranium, ambao haya ndio yanatumika kwenye kutengeneza mabomu ya atomic. Lakini kuanzia mwaka 94 mpaka 2002 kulikuwa na awamu ya tatu, ambayo hii ilikuwa ni awamu ambayo Korea Kaskazini iliudanganya ulimwengu kwamba imesitisha programu zake za kurutubisha uranium. Lakini kumbe underground huku wakawa wanaendelea kufanya hizo program zao za kinyuklia. Sasa awamu ya nne ni ya kuanzia mwaka 2002 mpaka sasa hivi, ambapo sasa ndo walianza kutengeneza taratibu taratibu, wakafikia hatua ya kutengeneza hydrogen bomb, ambayo hii ni hatua ya karibu sana ya kutengeneza nuclear bomb. Matokeo yake tunaposhuhudia sasa hivi Korea Kaskazini imefanya majaribio mengi sana. Kwa bahati mbaya, majaribio yao mengi sana huwa yanafeli, kitu ambacho pia watu wengi hawakifahamu. Majaribio mengi sana, unamwona yule Kim Jong Un
Mzee wa kiduku.
mzee wa kiduku, mara nyingi akiwa anaangalia majaribio yao wanayofanya, mengi huwa yanafeli. Lakini kuna moja ambalo lilifanikiwa, ambalo lilivyofanikiwa likaifanya Korea Kaskazini kuingia katika orodha ya nchi 9 ambazo zina nguvu za kinyuklia. Kuna nchi nitazitaja kwa ufupi. Kuna Urusi kama nilivyokuambia, ina vichwa zaidi ya 7300 vya nyuklia, mabomu haya. Inafuatia Marekani ina vichwa zaidi ya 6900. Inafuatia Israel ina vichwa zaidi ya 400, alafu inafuatia Ufaransa wana vichwa 300, alafu inafuatia China 260, Uingereza 215, pamoja na Pakistan 130, India 120, North Korea ina vichwa 10. Kwa hiyo tunaposema North Korea ina nguvu kubwa itaipiga Marekani. Marekani ina vichwa 6900. Wewe una vichwa 10. Hakuna, yani hapo hakuna balance of power. Unaona? Japokuwa wakati mwingine inabidi tufahamu pia takwimu za kijeshi kwa asilimia kubwa huwa zinabaki kuwa siri kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakatoa takwimu ambazo kumbe sio kweli, kwa sababu hakuna nchi ambayo inapenda kujulikana hasa uwezo hasa wa nguvu.
Uwezo wa nguvu
Lakini hizi takwimu ni takwimu ambazo tumezipata kutoka Federation of American Scientists. Hao ni wanasayansi wa Marekani, na ni takwimu ambazo zimetumika pia hata na vyombo vikubwa kabisa vya habari.
kama Channel 10.
Yes. Kama Channel 10.
Haya, mpenzi mtazamaji, mfanye hivi. Sauti yangu sio nzuri, kumradhi, na nitaifanyia ukarabati na tarudi katika hali ya kawaida. Anza kutafuta tena sasa tuzungumze. Asante sana Mwalimu Kennedy, asante sana mimi na Benjamin na wengine wote ambao mnafuata kipindi hivi sasa. Hakika tumetumia muda mwingi sana. Piga simu sasa tukusikia upande wa pili. Tunataka mrejesho kutoka kwenu katika mliosikia asubuhi ya leo. Nini kwa ufahamu, nini umefahamu, lakini pia unaweza ukazungumza kile ambacho unafahamu. Ukipata nafasi ya kuongea, ongea kwa uchache sana ili tupatie nafasi kwa wengine kupiga. Tafuta laini ya simu sasa tuzungumze pamoja tafadhali. Piga simu tuzungumze. Piga simu tuzungumze. Hayo ndio tumekuletea siku ya leo juu ya hayo yanayoendelea huko Syria pamoja na Korea Kaskazini. Kwa laini ya simu yuko Amina Benjamin. Hello?
Halo Albert Kilatu, habari za asubuhi.
Hapa ni kwema kabisa, habari za hapo Kihonda, Morogoro. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru sana mgeni wetu kwa kuweza kutupambanulia mambo, maana Watanzania tulivyokuwa wengi tulikuwa tunajua Korea Kusini ina nguvu sana, lakini hapo tumeweza kujua kwamba yani, hello?
Ndio. Kaskazini, Kaskazini. Korea Kaskazini. Korea Kaskazini. Korea Kaskazini.
Yes. Yes my dear, Korea Kaskazini. Kwa hiyo mimi nilichogundua kwamba unajua sisi Watanzania asilimia kubwa, sisemi wote, asilimia kubwa, yani huwa hatuelewi nini madhara ya vita, yani tunaonaga tu tunasikia. Maana wanasema hivi kwamba mtu yoyote yule ambaye unaona ana hekima au hana hekima, utampima kwa kuongea kwake, kwa kuandika kwake, kwa kusapoti vitu, yani utamwangalia tu kwamba huyu mtu ni hafai au anafaa. Watanzania sasa hivi ukiingia kwenye mtandao kama alivyosema hapo mgeni wetu wa siku ya leo kwamba wanakomenti vitu ambavyo hawavijui, eti pigana tu Marekani Itajua, itasoma namba siri na nini, yani wanakomiti vitu ambavyo wanakuwa havijui, kwa sababu ukiangalia madhara ya vita, madhara hata kama sisi tuko mbali kama Albert Kilala ulivyosema, lakini madhara ya vita, inapotokea vita haijalishi, kuna ndugu zetu wanaokaa huko, wanaopita nchi huko, leo hii vita vikiingia itakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kifupi tu na kwa kweli nimempenda sana mgeni wetu kwamba anatueleza namna madhara ya vita na wa vitu. Usishabikie kitu usichokijua wala usichokielewa. Ni heri ukanyamaza kimya, utaonekana mtu mwenye hekima. Watanzania vijana, hebu tufanye mambo ambayo yalikuwa ya muhimu, tupate ajira, tufanye kazi kuliko kusapoti vitu tusivyovielewa. Kama huvijui, ni heri tu tukanyamaza.
Haya, sana sio tu wanyamaze, bali wanyamaze wapige magoti wa kuomba kwamba vita isitokee. Asante sana Amina Benjamin kutoka Morogoro Kihonda.
Asante sana.
Haya, anaitwa Amina Benjamin huyo, tukiongea naye moja kwa moja, amesema anakupenda sana. Ukipenda unakubali, unasema asante.
Asante sana.
Ameshukuru kwa kupendwa wa raha bwana. Kuna line ya simu, hello?
Habari yako Albert Kilala?
Habari yangu ni njema kabisa, Mwalimu Kennedy Mpemba kutoka Kagongwa, Kahama. Karibu.
Asante. Ni kweli kabisa, Mwalimu Kennedy Mpemba kutoka Kagongwa Kahama. Kwanza kabisa Albert Kilala, niseme tu kwamba vita ya Syria haitaisha kama endapo Wasiria wao wenyewe hawatakaa na kujitafakari kwamba tumalize vipi huu mgogoro.
Ndio. Ndio.
Na kukaa kwao kujitafakari ni kutegemea neema ya Mungu kwamba hao watu wangu wa Syria ni wakomboe. Ni kwa sababu kwamba hii vita imegusa makundi muhimu sana. Mfano, tumekuwa tukisikia kwamba Syria wamekuwa wakipigana kati ya serikali ya Syria na waasi ambao makabila yao wanahisi kwamba wametengwa kwenye utawala wa Syria, kama vile wao wamenyanyasika haya makabila. Na vile vile kuna baadhi ya dini ambazo wao na wao wanahisi kwamba wananyanyasika. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba kuisha vita ya Syria ni pale Mwenyezi Mungu atakaposhusha neema ya kuwakalisha meza moja na kufanya mazungumzo, waangalie kwamba tatizo ni nini, tatizo letu sisi ni nini. Wakishaligundua hilo, na imani kwamba watakuwa na uwezo wa kukaa meza moja na kujadili na kujiondoa tofauti zao na kumaliza mgogoro. Lakini bila kufanya hivyo, Albert Kilala, ni kazi ngumu sana, kwa sababu udini umo kwenye vita, ukabila kwenye vita umo. Imefika mahala nchi ambazo haziipendi Syria, hazipendi utawala wa Syria, zikaanza kuunga mkono yale makundi, yale wale waasi walioko Syria, zile nchi ambazo hazipendi utawala wa Syria, wakaanza kuunga haya makundi kuwawezesha silaha na vitu vingine.
Haya. Mwalimu. Haya, Mwalimu Kennedy asante.
Lakini vile vile na nchi zile ambazo utawala wa Syria wanaupenda wakaanza kuunga mkono serikali. Kwa hiyo tumefika kwamba tayari vita ya Syria imeshaingilia na wapande wa kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo kuimaliza kwake ni neema ya Mungu, wakae meza moja, wazungumze chanzo ni nini na waangalie namna ya kumaliza vile tatizo. Naamini vita ya Syria itakuwa imekoma kabisa. Lakini tukija kuangalia huu mgogoro wa
Mwalimu Kennedy, asante. Mwalimu Kennedy, mwalimu. Asante, asante, tupate nafasi watu wengine, usifafanue sana.
naam,
Mgeni ashafafanua hapa, usifafanue sana.
asante sana, asubuhi njema, majukumu mema.
Haya, asante, asante sana. Ukipata nafasi usifafanue sana mgeni, unakuwa unauliza maswali au comment kidogo tu. Haya, karibu.
Albert, habari ya asubuhi.
Salama kabisa kakangu.
Lau hapa yuko maeneo ya Mwanza.
Lau, yes, Lau. Uko Mwanza bado najua.
Albert, mimi niseme kwa kifupi, ni kweli mgeni wetu amejaribu kupambanua uwezo wa Korea na vitisho vinavyotokea, lakini twende kwenye historia kwamba Marekani alishawahi kujaribu vita na hizi nchi ambazo kimsingi zinaonekana hazina nguvu na kashindwa, ikiwemo nchi ya Cambodia.
Ndio.
Inakumbuka miaka ya nyuma kabisa, historia inaonyesha kwamba alijaribu kupigana na hata Vietnam alijaribu kupeleka majeshi yake na ikampa tabu kabisa, na hata aliyekuwa mgombea urais wa kipindi kile John McCain aliwahi kwenda kupata tabu sana na vita Vietnam. Walipeleka majeshi Somalia, hapa nchi masikini kabisa, kipindi chake na Mohamed Farah Aidid ikawaweka wakati mgumu, na hata vita vya Iraki na Afghanistan Marekani walijaribu kupeleka. Kwa hiyo tushauri tu kitu kimoja sisi kama taifa kwamba hasara ya vita ni kubwa, kwa sababu uchumi wa Marekani unapotikisika, kwa sababu vita Kwamba Korea inaonekana ina vichwa 10, yeye na 6,000 na kitu, lakini madhara yake ni makubwa, na unaweza ukajikuta kwamba kuna habari ambazo zimejificha. Unaweza ukasema wana vichwa 10, kumbe wako zaidi ya 10, kwa sababu hizi taarifa unaweza kukuta ziko sahihi au ziko ambazo haziko sahihi. Lakini kulingana na muda tu, ninachopenda kushauri kwamba si vizuri dunia ikakubali hivi vitisho vikaendelea, kwa sababu ningefikiri kwamba dunia ni mahala salama bila vita, na vita haina faida kwa maslahi, kwa sababu hata vita vikuu vya dunia baadhi ya nchi kama Uingereza na wengine na Ufaransa hazikuachwa vizuri. Asante sana hapa.
Asante sana, asante sana. Nitapokea simu hii na baadaye mmoja nimeona baba mzazi kwa ufupi sana, karibu. Baba mzazi.
Naam, baba mzazi, bila shaka kwa kweli
Twende moja kwa moja. Twende haraka kidogo, hatuna muda.
kipindi hiki, naam, niko nataka kusema kwamba ni kupongeza tu kwa mchambuzi wetu.
Ndio.
Tukipata muda siku nyingine tena tuje tumuombe kwa ajili ya uchambuzi zaidi, kwa sababu anatufundisha na kutuweka attention wa Tanzania na nchi za Afrika kwamba tuheshimu sana amani. Kwa hiyo langu ni hilo, ni kumpongeza na azidi kuzama zaidi. Ni kama vile anaishi nchini Korea Kaskazini, Marekani, anachambua vizuri sana na kuweka hata zile barabara. Kwa hiyo langu ni hilo tu kwamba siku tumuombe aje atupangie, anapofanya hivi basi anatusaidia sisi wa Tanzania. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, siku njema na utangazaji mwema. Jamani.
Haya, baba. Mchunga Rashid utakuwa mwisho leo, karibu.
Fulbright,
Yes brother.
habari za asubuhi. Naona unakuwa mtaalamu mwenzako hapa.
Hapa nipo niko Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Unajua unapotizama Africa Media Group ina majembe kama haya mzee, lazima ujiseme kwamba upo sehemu sahihi. Karibu mchunga.
Sio mchezo. Mimi niwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na niwape pongezi.
Ndio.
Mimi niende tu chapuchapu kwa sababu muda hautoshi sana.
Ndio.
Nilitaka tu kwamba katika kuweka vizuri kama alivyotuwekea hiyo idadi ya makombora, lakini pia Watanzania hawa kama tulivyosema, wakati mwingine lugha au ufuatiliaji unakuwa mdogo, atuwekee wazi kwa mambo waliyoweka au yaliyokuwa wazi kwamba kule Syria wanagombea nini mpaka wanafikia kupigana, lakini pia huku Korea wanagombea nini mpaka sasa tunaonyeshwa kwa mitambo na nini, angalau tupate hisia fulani kwa wale wasiofahamu waweze kujua kwamba kumbe katika 1 2 3 ndio tatizo lao na huku ni tatizo lao hili. Ili ikiwezekana sasa tunapokwenda katika kujadili tunaweza tukapata kitu fulani. Kwa dakika hizi chache nilikuwa namuomba hivyo, lakini nimpe pongezi na nikupe pongezi wewe mwenyewe pamoja na Channel 10 kwa ujumla. Asanteni sana, karibuni Kilwa, mje mpate samaki siku moja moja, sio mbaya. Bwana Mutete, karibu.
Tunakuja huko, tunakuja huko, tunakuja huko, tunakuja huko. Yohana, kwa ufupi sana, una sekunde moja tu.
Yes. Asante sana. Ninachotaka kusema ni kwamba Watanzania wajifunze sasa. Haya yanayotokea huko sio kwamba wale dunia ni kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo waone yaliyojiri mpaka ikafikia hapo, ndio hayo hayo hata kwetu yanaweza kujiri, kwa sababu wote ni binadamu tu. Kwa hiyo tunaangalia watu binadamu kweli wanakwazika, na hata wanaopigana wengine walishawahi kupigana, lakini bado wanapigana. Kwa hiyo wanajua madhara ya vita, lakini bado wanaingia. Ni zile chuki na kama alivyosema huyo matabaka na nini. Kwa hiyo tukiondoa matabaka, hivi vitu havitatokea na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Asante. Haya, asante. Unajua kama mimi ni mwalimu, unapofundisha somo la kusoma na kuandika, unasema hadithi, mwisho unauliza hadithi inatufundisha nini? Mutente. Haya, yanatufundisha nini kama sisi kama Tanzania?
Yanatufundisha umuhimu mkubwa sana wa amani.
Amani.
Umuhimu wa amani na kuitunza amani.
Na kuitunza amani.
Mimi niliwahi kusema siku moja kwamba hakuna kitu chenye thamani kubwa ambacho unaweza ukabadilishana na amani. Kwa wale ambao wanasoma maandiko wanakwambia bora ule mboga kwenye amani kuliko nyama choma kwenye vita.
Done.
Yes.
Anaitwa Moses Mtente, mfuatilie katika majadiliano haya. Naomba leo tuhamishie katika page ya Moses Mtente. Nenda mtafute Facebook, utakuta ameandika anaitwa Governor Moses Mtente, yuko pale, mtafute mambo mengi haya anaandika kwa Kiswahili kule, mfuatilie. Lakini mfuate katika Sundown na Magic FM 92.9, lakini huko mikoani sio mfuatilie, mtafuta, utaipata tu saa 10 mpaka saa 1 usiku. Anazungumza mambo makubwa kwa mazito. Hayuko peke yake pale, yuko na mwanadada mmoja jamani kabisa, Vida Roy, anafanya vizuri sana, na Allen Peter Kasige.
Vida Roy na Allen Peter Kasige.
Wako pale majembe matatu anafanya vitu vizuri sana. Mimi kwa niaba yake Juliet Kabagambi ambaye amerusha matangazo haya asubuhi ya leo, kakaangu Kaswalala, asante sana katika graphics, mambo yanakwenda sawia. Lakini mpiga picha yetu leo anayefanya kazi anaitwa Jamali Akimali, asante sana kwa kuzungumza na sisi. Hizi simu zote sasa na message zihamie katika Moses Mtente. Nenda pale, tafuta @MosesMtente. Huko atajibu yote, ataandika, atafafanua, fuatilia, fuatilia. Lakini zaidi kabisa nenda katika channel tena TZ. Kama hujafuata kipindi hiki utakiona kule kitakuwa mpaka saa 4 asubuhi kipo kule. Nenda ka download, rudie rudie, afu itafakari amani yetu. Kwa niaba ya wote nakutakia siku njema na wakati mwema, fuatilia vipindi bora vya hapa Channel Tena. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.